Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka.
Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
Simba mnyama mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTVTanzania. PTVTanzania. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa. Sisi ndio Wasafi, sisi ndio chama. Sisi ndio Wasafi, sisi ndio chama. Ndiyo, yani nakwambia hivi, sisi hatuwezi kushindana na mtoto mdogo tu. Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka. Yani ukoo wa Wasafi hatupendi chokochoko. Sisi hatuwezi kushindana na mtoto mdogo yule. Yule ni mtoto mdogo.
Acha mambo yako bwana.
Kweli kabisa.
Tembo mdogo.
Ndio, mtoto mdogo yule.
Unaongea kama yani unaongea lakini hujiamini hivi.
Mimi najiamini asilimia kubwa, sawa? Sisi timu yetu ipo kubwa, tayari tushavuka level ya juu. Sisi tunashindana international. Yule yeye anashindania ndani humu. Sawa? Kaka huwezi ukataka kushindana tuzo za Grammy afu unaenda kuimba kukaya. Hivi kweli Rick Ross anaweza kuelewa ile maana kukaya? Na Lima Makonde ndo nini sasa? Sisi sasa hivi tunaimba international, sawa? Sasa yeye mwache, yeye anasema yeye kwamba ni mwamba nani ile yani zile ni nothing kwetu, yani tunaona zero tu, hakuna chochote. Sawa? Nakwambia huu mwaka huu mwache na upepo wake wa kisulisuli, akifika mbele atadrop mwenyewe. Hizi salamu mfikishie. Mfikishie hizi salamu, nenda kamwambie. Ndio maana sisi mambo yetu ni kimya kimya. Alafu baadaye yanakuja yanaonekana. Sasa yeye muache aende hivi hivi, ila sisi baadaye tu show ikianza mziki anaona. Sisi tumetulia, hatuwezi tukamjibu. Maana ukimjibu tayari unampromo, alafu unamtia kiki, anaonekana kwamba huyu mwana anajua. Ndio maana sisi tumenyamaza. Yeye ataongea, atasema sijui tumemfanya nini, tumemdhulumu. Kwa mfano hii show ya juzi iliyofanyika Kawe, ile Koma concept ile. Kaka yule kweli msanii mkubwa anaenda kufanya show ya bure kweli, imezungushwa na mabati. Nasikia msanii mkubwa kalipa milioni 2. Kweli, si unashusha CV yako. Mwisho wa siku sisi Wasafi tunajua yule hana lolote. Ndio maana nakwambia sisi mashabiki, mwisho wa siku hata Harmonize akisema anafanya show Jangwani pale hatuendi, akisema kiweka kiingilio mimi siendi kwa sababu nimeshazoea ni msanii wa bure. Show yake mimi naenda bure. Unaenda kufanya show ya bure kule? Kweli?
So alienda Kawe.
Kaenda Kawe kufanya show ya bure kule, kabeba timu nzima wadogo zake wote watoto. Kaenda Ibra, Kili, Chidi, wote kawabeba kawapeleka pale. Alimbakiza tu mfanyakazi wa ndani angempeleka na yeye pale. Akaonesha, akabeba hata mamopa na masqueeze yale, akaonekana na yeye wakondege. Kabeba timu nzima. Kweli?
Kaipeleka Kawe.
Kaipeleka Kawe, msanii mkubwa unabeba timu nzima unaipeleka Kawe kwenye kiingilio cha bure. Tumezaminiwa na Biko kweli? Mimi nikajua huyu msanii mkubwa huyu basi hawezi kuja hapa, nashangaa wanaanza watoto. Mara Angela, Ibra, Chidi, Kili wote bure, shehe wangu. Nikajua basi sikaleta watoto. Mara mkubwa, kweli msanii mkubwa kaipa milioni 2 pale. Anaenda kufanya nini sasa pale? Show ya bure. Show ya bure kweli kaka, hata kama ni wewe show ya bure. Na wasiwasi hata huko Marekani huko kaka. Na wasiwasi walifanya bure. Inaweza kuwa ndio hivyo. Si inajionyesha. Bure. Mwili gani? Mtu kajaa vile ule mwili wa kweli wa usanii kweli ndugu yangu au bodyguard ule? Kaka, tuseme ukweli tu jamani. Mimi siku zote huwa naamini kwamba hakuna mtu aliyo perfect, si ndio? Only God is perfect inside of you, sawa? Ndio maana hata kwenye chata ya Mondi pale umeona ameandika I believe in God, stay humble, work hard and trust God. Huo ndio msemo tulionao Wasafi kule, na ndio maana siku zote sisi tunapasua anga. Sasa endelea, anakuelekea utasikia kwenye baa ameanza kuimba. Hizi salamu mfikishie.
Mfikishie tembo.
Mfikishie anayejiita tembo. Sisi hatuogopi tembo. Mimi toka darasa la kwanza nimesoma historia ya Simba. Mara Simba sijui shujaa, Simba mfalme, Simba na moto. Sikusikia historia ya tembo mule. Sikusikia mimi ndugu yangu. La kwanza umesoma historia ya tembo? Sema ukweli, ulisikia historia ya tembo? Kwani uongo mzee wangu? Ndio, sijafundishwa historia ya tembo. Ila Simba, tumemuimba sana. Simba mnyama, mfalme wa jangwani. Akiunguruma tu wanyama wote shwa. Zile vesi tu, zile kuimba sijui tembo, Ninaweza kumuua Simba mbwembwe tu zile, ajaribu sho aone. Ajaribu Kiingereza kwanza ajui yule. Anatuimbia ile nini, katuimbia Kiingereza sijui. Mimi nimesikia tu mara ya mwisho kukaya ndugu yangu. Alafu unataka utushindane tuzo kweli za Grammy? Kukaya, kukaya ndio nini? Nali sijui nalichane Makonde baba.
Sawa bwana.
Hivi wewe nani aloweza kwenda kumshawishi mtu kama Koffi Olomide? Unajua Koffi Olomide ni mwanamuziki mkubwa hapa Afrika. Lakini mtu kamshawishi mpaka Koffi Olomide kaimba naye. Na kakubali Koffi Olomide kaja mpaka hapa kufanya naye shooting. Wewe unafanya masiara. Nani mwingine anaweza hapa? Kapiga na Papa Wemba. Unataka apige na nani tena? Kapiga na Rick Ross, unataka apige na nani? Kapiga na Omarion, unataka apige na nani? Kapiga na Davido, wengine wanaweza? Wanaweza?
Lakini Harmonize anaweza.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Mziki unatakiwa hivyo bwana. Mziki hautakiwi hivyo. Mziki ni vitu ambavyo soft. Ndio maana Diamond anapiga vitu soft, mambo yanakwenda. Ndio kama nilivyokuambia, mziki unatakiwa ugaramie, sio mziki tu ukae tu umekaa hapa maskani una shooting. Kila siku watu wanakuona ume shooting kwenye maskani. Unatakiwa ukatafute mandhari za kufanyia shooting, na ikiwezekana mpaka ukarekodi hadi nje ili mziki uende sawa. Kwa hiyo Diamond hakuna mtu hapa Tanzania hii wa kuweza kumfikia, sio Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Yule ndio mfalme wetu.
Sema mashabiki wengi wana wasiwasi sana na nyota ya Diamond imeng'aa sana. Kuna nini cha ziada?
Hamna cha ziada, hao maneno yao tu ya kuambia si Freemason si nini, huo uzushi. Ukishaonekana una mafanikio, maneno kama hayo yatakuja tu ya kuambiana sijui huyo Freemason sijui nini. Kwani wao hawataki wa Freemason? Si waende na wao wakafanye, wakajiunge.
Wakajiunge.
Kuna mtu anakataa hela? Kuna mtu anataka hela?
Kila mtu anataka pesa.
Ndo maana yake. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia Diamond vitu anavyovifanya ni kujiongeza. Yule amejiongeza yule mtoto, ndio maana unaona anafanya vizuri. Bila kujiongeza katika mziki huwezi kufanya vizuri. Lazima ujiongeze, utie hela. Sio wewe hela utie huku mfukoni ukakae maskani uimbe mziki wapi na wapi, ukakae sijui uende sijui Uswahilini ukafanye shooting wapi na wapi. Mziki ni kitu ambacho watu wanatizama, sio kuona tu, sio kusikiliza tu. Watu wanasikiliza na wanaona. Ndio maana inaanza kutoka audio alafu inakuja shooting.
Lakini kwa nini mtu akifanikiwa anachukiwa sana? Wewe ukifanikiwa leo hii watu lazima wachukie. Kwa nini?
Hiyo ni jambo la kawaida kwa ngozi yetu ya Kiafrika. Yaani kumuonea mtu wivu na yule mtoto kwa sababu kafanikiwa sana alafu kwa muda mchache. Unajua kuna watu wengi waliingia katika mziki, wameimba mziki we mpaka wanastafu, hata vibanda hawana. Kwani si ndio wanamuziki wa zamani? Hao wanamuziki wa katikati hapa walokuja Bongo Flava mpaka leo hii wako nyumba za kupanga, akina Juma Nature, Baraka kusifiwa na watu tu, kujaza watu, watu unajaza wapi? Jaza hela, sio jaze watu. Yule anajaza hela. Mziki sio kujaza watu tu maskani, wauni wavuta bange ukawajaze tu wakushangilie hapo hamna kitu. Mziki inatakiwa wewe mipango, uwe na hela, mipango ya hela. Ndio maana yule anafanya mipango ya hela, sio mipango ya kujaza jaza watu tu nini.
Sema bwana, inasemekana kwamba ujio wa Diamond Platnumz kwenye game amekuja kuua wasanii wa zamani.
Hao wamejiua wenyewe.
Yaani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Yaani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize.
Harmonize ana lolote bwana, kibonge tu. Kibonge tu akabebe vyuma.
Tembo.
Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia, umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga.
Tumemlea sisi wenyewe, tunamfulia nguo sisi wenyewe, tunambadilishia nepi. Hapo leo tushinde, wewe huwezi kumzidi aliyekupa maiki kaka.
Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
Simba mnyama, mfalme wa jangwani, akiunguruma tu wanyama wote shwa.
PTVTanzania, PTVTanzania. Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.